Septemba 27 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya utalii duniani, na Zanzibar huungana na dunia nzima kuadhimisha siku hii kwa sababu ni kisiwa chenye vivutio vingi vya utalii duniani, huku asilimia kubwa ya bajeti ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ikitegemea sekta ya utalii. Zanzibar ina sehemu nyingi sana zenye vivutio vya utalii. Kwanza ni Baitul Ajab, nyumba ya aliyekuwa mtawala wa Zanzibar Said bin Sultan, nyumba yenye vitu vingi vya historia ndani yake. Nyumba hii Waarabu waliita jina ya Baitul Ajab ikimaanisha nyumba ya maajabu, lakini wazungu kutoka kule nchini Uingereza nao wakaita House of Wonder, pia ikimaanisha nyumba ya maajabu. Nyumba hii imekuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii hapa Zanzibar, na wageni wengi wanaofika hapa Zanzibar kutoka kila kona ya dunia hupenda kwenda kuangalia nyumba hii. Ndiyo nyumba ya kwanza kuwa na mfumo wa kutumia mfereji ama bomba la maji kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye miaka ya 1960. Pili ni kanisa la Mkunazini, kanisa ambalo lilikuwa kitovu kikubwa cha ufanyaji biashara wa utumwa kwenye karne ya 15 hadi karne ya 17. Eneo la tatu la utalii ni Mji Mkongwe, ni moja kati ya miji ya urithi wa dunia. Ndani ya Mji Mkongwe kuna vitu vingi vya utalii. Je, unafahamu kuwa Mji Mkongwe ndio mji wenye vichochoro vingi kuliko mji wowote hapa Zanzibar? Eneo la Mji Mkongwe ndilo linaongoza kuwa na misikiti mingi kuliko sehemu yoyote hapa Zanzibar. Mji Mkongwe pia ni mji wenye mashule mengi kuliko mji wowote hapa Zanzibar. Mnamo mwaka 2000, shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO waliutangaza Mji Mkongwe kama ni mmoja kati ya miji ya urithi wa dunia kutokana na haiba yake na utamaduni wake. Mimi na wewe tuna haki na wajibu wa kuendelea kutunza na kulinda Mji Mkongwe uendelee kuwa kwenye urithi wa dunia. Ukiachia maeneo ya Mji Mkongwe, kuna maeneo mengi ya kitalii ambayo na historia kama Kizimbani kwenye shamba la viungo ama spice. Kwenye shamba hili kuna viungo vingi sana kama mti wa mdalasini, mpilipili manga, mbizari nzima, aloe vera, mkarafuu, miembe pamoja na minazi mirefu yenye kuvutia. Shamba hili limekuwa ni moja kati ya sehemu zinazopendwa sana na watalii wanaofika hapa kisiwani Zanzibar. Eneo jingine ni eneo la msitu wa Jozani, msitu ambao una nyani aina ya kimapunju, nyani ambao hawapatikani sehemu yoyote ile duniani isipokuwa Zanzibar. Tukiachia msitu wa Jozani, Pwani kwenye mahandaki yaliyojengwa kwenye vita ya pili ya dunia kwa ajili ya askari waliokuwa wakipigana kwenye vita ya pili ya dunia. Mahandaki haya yalijengwa kama hifadhi kwa ajili ya askari hao waliokuwa wakipata majeraha kupitia vita ya pili ya dunia. Watanzania, tuendelee kuenzi na kutukuza utalii wetu, kwani utalii ni nguvu kazi na rasilimali ya taifa yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na watendaji wake. Amen.